Na cha mwisho nitamwambia mama Yanga bingwa.
Sio mwaka huu ndugu yangu.
Sio mwaka huu. Taona.
Ni kweli.
Subiri.
Asante.
Time will tell.
Bana, huyo ndiyo bosi wa klabu ya Yanga Ghalib Said Mohamed amezungumza.
Ilikuwa ni bonge moja la interview.
GSM.
Japokuwa mambo yamekuwa mengi sana hapa katikati, lakini sisi wana michezo tunachukua kile ambacho kinatuhusu sisi na mengine tunakuachia.
Yes. Sasa interview nzima sisi wana michezo tumepata hilo tu.
Hilo tu. Tulikuwa tunataka. Unajua hii interview waliposti bana yake ilikuwa ni siku ambayo Yanga walitoa taarifa ya msimamo wao kwamba hawatocheza dabi, hawatopeleka shauri lao TFF.
Yes. Ndio.
Shughuli imeisha na kasi haturudi tena. Tumetulia hivyo hivyo kwa tutaamua sisi, nyinyi mtaamua mtakachotaka kutufanya mtufanye sisi. Ndio baadaye ikaja hiyo bana ya hiyo ya nani, I mean hiyo poster ya kwamba bosi kazungumza.
Kazungumza.
So ya GSM watu tukaunganisha matukio tukasema ili tunasema ni ule mchuzi uliongezewa nyama kwa juu.
Ndio. Yes, wana Yanga wanapenda sana kusikia kauli kutoka kwa bosi wao kwa sababu hajawahi kuangusha. Kila nyakati akisema Yanga bingwa anakwenda kuwa bingwa kweli.
Yanga anakwenda kuwa bingwa kweli.
Sasa msimu huu amezungumza Yanga bingwa, alafu ameigomea dabi ya tarehe 15. Sasa Yanga anakuwaje bingwa wakati kuna adhabu atakumbana nayo tarehe 15 asipopeleka timu?
Swala la dabi hivi niliwahi kukupa ile story ya mwanangu mmoja akaniambia, mimi nakuangaliaga pale kwenye kipindi unalalamika sana. Dabi dabi. Fanya kitu kimoja. Simba si walikataa kucheza.
Yes.
Bodi ya ligi wakaelewa. Yanga wako sawa. Basi shughuli imeisha. Sasa kwa nini mwalazimisha hawa Yanga wakacheze wakati hawa walikataa mkawaelewa? Kuna nini, kwa nini mwalazimisha?
Kwanza kabla hatujajadili hili kuhusiana na tajiri kusema kwamba Yanga bingwa na dabi wamesema hawachezi, wazee ulisikia?
Ya wazee? Yes.
Na viongozi wa matawi wanakwenda wapi wamesema?
Nimeiona. Mahakamani.
Sasa jamani, haki ya mpira inatafutwa mahakamani?
Ubingwa utoe. Unajua moja ya jambo ambalo linafurahisha zaidi ni kwamba lile kombe la ligi analo Yanga. Kombe la ligi kuu analo Yanga. Kwa hiyo sijui watatumia nguvu gani kwenda kulichukua pale makao makuu ya Jangwa. Labda litengenezo lingine Cisco.
Linatengenezwa lingine.
Tengeneza lingine.
Lile Yanga si wanalo la kwao.
Sasa sababu kombe huwa lina utaratibu mmoja kwamba ukilichukua mara tatu mfululizo ndo anakupa linakuwa la kwako kabisa.
Simba lazima. Yes. Toka libadilishwa Yanga hajalichukua mara tatu.
Haja hapana. Lilikuja lile moja linafanana na atili, unalikumbuka?
Sasa lakini ukishachukua, achana na lile ambalo liliachiaga nati, lile ambalo linafungwa na screw lile.
Sawa.
Ile bwana lile blender lilikuwa hatari blender lile.
Wakawa wanaita Brenda. Yes.
Ukiachana na lile ili ambalo jipya, ukichukua kombe kinachofanyika si baadaye wanachukua lile original wanakupa
No, lile linachukuliwa. Ndio maana yani kwa ambavyo mimi nafahamu huwa ni mara tatu. Ukishachukua mara tatu linakuwa la kwako kabisa.
lile la kwako. Lakini kwa hizi mara moja moja ukishachukua umetamba nalo unalirejesha, alafu wao wanakupa nani kama kopi ambao ndio naenda kuweka kwenye kabati lako.
Unarejesha. Yes. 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 Kwa ndo huwa inakuwa hivyo, ndio utaratibu.
Yes, sasa kwani ina maana bado halijarudi kwa wenyewe?
Kwa hiyo hapana, analo Yanga mpaka msimu utakapoisha ndo linakabidhiwa kwa analo Yanga.
Yanga ndo linakabidhiwa peleke, alafu Yanga wao wanapewa nani?
Ukienda makao makuu pale lipo, labda kama wamelitoa sasa hivi, hizi siku ambazo sijasogea, sijatembelea sana pale Jangwani.
Hatari.
Twende tuzungumze kuhusiana na boss tajiri ana adui.
Na tajiri alichokizungumza. Tajiri bwana amesema Yanga bingwa. Sasa hofu yangu Yanga anakuwaje bingwa?
Na mtangazaji kamwambia vizuri sana, akamwambia sio msimu, akasema sio msimu. Time will tell. Subiri utaona.
Mbona kama GSM anachokizungumza anakijua?
Ya, ni timu alionayo inampa kiburi ya hicho ya kuyazungumza hayo, lakini pia uwekezaji mkubwa aliofanya katika klabu ya Young Africans ni mambo ambayo yanampa kiburi yeye kuzungumza mambo kama hayo, kwa sababu ni tajiri, akiangalia na sehemu ambako amewekeza anaona faida, lakini pia wale aliowekeza kwao anaona nini ambacho wanakitoa kwa ajili ya wale wanaoshabikia klabu, lakini pia kwa ajili ya timu nzima kwa ujumla, kwa maana ya pia kwa faida ya kwake pia tajiri.
Ndio. Okay.
Ndio maana anapata kiburi ya kusema ya kwamba Yanga bingwa.
Okay.
Yanga bingwa, hata ukilinganisha na ambacho kinaendelea sasa hivi, yeye bado anaamini Yanga ni bingwa.
Yeah. Yanga bingwa.
Maana ya kwamba hata leo ukiwaambia Young Africans kacheze dabi, ana uhakika Yanga atashinda hiyo dabi, hiyo alama moja dhidi ya Simba itaendelea kubaki pale pale na Yanga atakuwa bingwa.
Na kama akishinda hiyo dabi si zitakuwa tofauti ya alama 4 sasa?
Nikukumbushe tukio au wakishinda dabi inakuwa tofauti ya alama 4.
4.
Ya ukitokea wamesuluhu, inaendelea yes.
Kubaki moja.
Kwa hiyo Hapa labda nimkumbushe mtazamaji wa Data Sports kuna tukio la Liverpool pamoja na Manchester City.
Yeah.
Jurgen Klopp aliwahi kukimbiza pointi moja kwa Pep Guardiola.
Yes.
Kuanzia nakumbuka kuanzia mwezi wa 11 wa 12, imagine mpaka mwezi wa 5.
Okay.
Klopp anatafutaga alama moja tu kwa Man City na hakuwahi kuipata mpaka Man City anachukua ubingwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni Young Africans ni zile timu ambazo zina karba ya kuchukua makombe.
Okay. Yeah.
Ukishakuwa na klabu ya aina hiyo ya kuchukua makombe, kuna utamaduni wanakuwa wamejijengea, kuna sura fulani wanakuwa wamejijengea, kuna mazoea wanakuwa wamejijengea.
Okay.
Yaani ikishafika kwenye hatua kama hii, mpinzani kabakiza alama moja kwa kufikia, fanyeni mfanyavyo, yani hakikisheni mkiingia uwanjani kila mechi mnacheza kama final game, kwamba mtu akujaga tena kucheza mpira.
Yeah.
Unajua maana yake ni nini?
Okay.
Kuna commitment ya hali ya juu sana inayokuwepo kwa wachezaji. Yani wakiingia uwanjani, haijalishi unacheza sijui ili unaenda kucheza na mpinzani ambaye anashuka daraja, ashuki daraja, sipo kwenye hali mbaya, they don't want to hear that. Yani wao wakishaingia uwanjani wametumwa na mashabiki wao kuja kuchukua alama tatu.
Okay.
Yani hii ndo tuna ile tunasema nitashinda mechi zangu zote zilizobaki, alafu nitakuacha wewe. Kama ukipoteza utajua mwenyewe. Kama utashinda it's okay. Ila lile gap niamini mimi hautaweza kulifikia. Yani ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo ile commitment ambayo inaendelea kwa wachezaji ndio inampa bosi imani kwamba klabu inaweza kwenda kuchukua tena ubingwa.
Ndio. Ubingwa.
Yani ukimsikiliza vizuri GSM hajadili na hichi ambacho kinaendelea.
Yeah.
Sisi unanielewa vizuri?
Yes.
Yani maana yake anaamini tu hichi kitaisha na Yanga yangu itaenda kuwa bingwa.
Bingwa.
Ndicho ambacho GSM ameweza kuzungumza, ukimfafanua vizuri. Kwa hiyo mpaka anaamini hivyo, maana yake anajua kuna suluhisho tu litatoka. Mpaka hii sakata la dabi litaisha, klabu yangu itaenda kuwa bingwa.
Yeah.
Na hii inatuonyesha kwamba anaamini wapinzani wake walivyojipanga na chochote wanachofanya msimu huu, bado kwake anaona bado hawajampa challenge kubwa sana.
Bingwa.
Yeye anaamini yeye na klabu yake wanaenda kuchukua ubingwa.
Bwana, tarehe 15 Young Africans anakwenda kucheza na Rayon Sports.
Ni taarifa ambazo zimetufikia na sisi mezani, tulikuwa tunazijadili kwenye dawati letu.
Yeah.
Tusizitilie sana maanani kwa sababu Yanga hajaweza kudhibitisha.
Yeah. Kwa nini usitilie maanani? Yanga wametoa wenyewe Florence.
Wame lini?
Tazama vizuri, Yanga wana mchezo wa kirafiki na Rayon Sports.
Basi hizo zitakuwa za chini chini.
Angalia hata baadhi ya viongozi wa Yanga wameposti pia.
Unaweza kukuta Cisco ni ajenda. Okay, unaweza kukuta ni agenda ya kuwashtua bodi ya ligi. Bwana, msipofanya hivi sisi hamtotuona hiyo siku.
Ndio. Tarehe 15.
Alafu inaweza ikawa ni sasa itakuwa bonge moja la tukio Cisco. Yaani
Nafikiri kuna uwanja unazinduliwa mpya.
Rwanda.
Yes, kwa wale jamaa wamewaalika Young Africans kwa ajili ya kwenda kuzindua.
Okay.
Yanga nao wamekuwa watu wa kualikwa kwenye hizi issue.
Basi mimi naamini Yanga ndo amepanga hiyo tarehe, sio ya Rayon Sports. Yaani Yanga.
Alafu mimi kuna jamaa mmoja niliongea naye leo kuhusiana na Yanga, nikasema bwana Yanga hawezi kuchukua ubingwa. Akaniuliza kwa nini? Nikasema amesema tarehe 15 wapeleki timu. Kwa nini hawapeleki timu? Nikamwambia kwani hujui kinachoendelea? Ndio nakuuliza wewe. Sasa usipopeleka timu utakata pointi. Kaniambia nani? Aliongea mambo mazito.
Yaani mtu ambaye anaijua Yanga vizuri. Yanga ni timu ambayo ina msimamo mkali sana. Watu walichukua ile. Moja ya timu ambayo Tanzania huwa ina msimamo mkali sana ni Young Africans.
Yanga alishawahi kufukuza wachezaji wote wa timu nzima mwaka 76 ilikuwa.
Yes, yeah. Yeah, hiyo ndo Yanga sasa. Yanga iliwafukuzaga wakina Niyonzima, sio wakina wale mastaa wote ambao walikuwa wanategemewa kwenye klabu.
Yeah.
Yanga ikafukuza wote afu ikaanza kutengeneza timu.
Sasa ya kina Niyonzima sijuzi tu hapa. Hiyo 76 timu nzima timua.
Ilifukuzwa, sio unaelewa vizuri. Sasa ndo nakuonyesha misimamo ya Young Africans, chukua na hilo.
Yes.
Yaani wale mastaa wako wote ambao watu walikuwa wanaamini kwamba hawa wanapaswa kubaki kwenye klabu, Yanga inafukuza.
Yeah.
Yaani Yanga ni ile timu ambayo ukiwazingua, yes, yani ni ile timu ambayo ukiwazingua wanakuzingua.
Yanga majeuri, yes, mnazinguana.
Yaani huwa
Angalia hata na kukatisha nisije nikasahau, unakumbuka alivyoondoka kina Juma Shaban.
yes.
Umeelewa vizuri, wako kwenye moto kina Yeni Kibangala Litombo.
Yes. Ndo ambao nilikuwa nawazungumzia hapa.
Unaelewa vizuri eh?
Yaani ndo ile timu ambayo wao huwa hawajali cheo, sijui nafasi mangapi umewafanyia. Yaani wao wanataka wewe na wao muishi kwenye heshima.
Unaijua
Ukiwazingua wanakufukuza. Unakumbuka tukio la Metacha Mnata?
la Metacha Mnata alikifanya kabisa kabisa.
Unakumbuka alichokifanya? Alikuwa golikipa wa kutegemewa kwenye kikosi cha Yanga. Unamkumbuka yule kocha aliyekuwa kocha wa Young Africans, aliwatukana mashabiki wa Young Africans.
La Kimel.
Yes, wakafukuza. Yaani ni timu ambayo wao wanaishi kwenye misimamo yao.
Yes.
Ukiwazingua hawajali sijui uliwahi kuwasaidia kitu gani, sijui uliwahi kufanya kitu gani.
Na wanajeuri kweli.
Wanajeuri kweli kweli.
Yes.
Nakumbuka tukio la mwaka 2021 la dabi, wakasema hatuchezi hiyo muda mlioweka, sisi tutakuja muda ambao umepangwa.
Na kweli walikuja ule muda wakasogea, wakaangalia angalia mazingira, wakaondoka. Yaani ndo aina hiyo ya timu.
Yeah.
So ni timu ambayo mimi ni wapongeze kiukweli. Na kupitia hiki ambacho kinatokea kwa sasa hivi, pengine ni timu kubwa ambayo inatoa funzo kwa timu zingine ambazo pengine zilishakosa sehemu ya wao kuonyesha jambo kama hili, kutokufurahishwa na mambo kama haya.
Yeah. Ni kweli. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Mimi naweza ukawashangaa sana Yanga kwa hichi ambacho kinatokea sasa hivi. Swali moja tu, muulize shabiki mmoja wa Simba anayetutazama sasa hivi Data Sports.
Yeah.
Muulize, atatujibu kwenye comment. Kwa nini Simba unataka aende akacheze tarehe 15? Usijibu wewe.
Kwa nini Simba
Kwa nini unataka Simba akacheze tarehe 15? Na kwa nini Simba hakucheza tarehe 8? Atakwambia tulizuiliwa kufanya mazoezi, kulikuwa na vurugu.
kufanya mazoezi? Yes.
Kulikuwa na vurugu? Yes. Sasa una imani gani kwamba hata hiyo tarehe 15 hakutokuwa na vurugu, kutakuwa na amani?
Tarehe 15 hakutakuwa na vurugu.
Kwa sababu wale waliosababisha nyie msifanye mazoezi hawajui mpaka sasa hivi na hawajachukuliwa hatua.
Hawajachukuliwa hatua. Hatua.
Una imani gani ndugu yangu? Anaweza akakosa majibu. Wewe mtafute shabiki wa Simba muulize hivi, kwa nini unataka mkacheze tarehe 15? Na kwa nini hamkucheza tarehe 8?
Sasa
Yaani muulize, no, sisi muulize tu hayo maswali.
nisikilize, cha kunogesha na cha kumalizia. Simba aligoma tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Akucheza mchezo. Yanga na yeye anagoma tarehe 15, hachezi mchezo.
Sawa.
Simba aligoma, alisema sababu gani?
Vurugu, alifanyiwa vurugu, akazuiliwa kuingia kufanya mazoezi, okay?
Umeelewa vizuri eh? Na wale watu hawajapatikana, hawajaadhibiwa bado. Umeelewa vizuri, uchunguzi haujakamilika, si ndio?
Sawa, sawa.
Young Africans na yeye anataka uchunguzi ufanyeje? Ripoti itoke na ufanyeje?
Waende.
Yanga na Simba ukiwasikiliza kwa jicho zuri, wote hawa ni wamoja, wanatakiwa waungane.
Wanafanana.
Lakini cha ajabu Simba yeye ameshaanza kusema anakwenda kucheza. Swali la kujiuliza, Simba wamefanywa nini?
Yeah, okay. Umenikumbusha story ya mkurugenzi moja ya wakurugenzi wa bodi ya Simba, mzee wangu Magori.
Yeah.
Huyu aliwahi kuwa vice president wa TFF, aliwahi kuwa CEO wa Simba.
Yeah.
Sasa hivi ni moja wa member wa bodi ya Simba.
Yeah.
Yeye aliandika kabisa pale chini. Mimi huwa ninayo, japokuwa nafikiri kwenye Instagram page yake alishafuta. Akasema ya kuwa tunaweza tusicheze kabisa hata michezo iliyosalia kwenye ligi.
Very sure.
Tunataka waliofanya hivi mpaka hawa waliofanya hivi vitendo wafanyeje?
Wapatikane na waadhibiwe.
Waadhibiwe. Narudia tena swali langu. Kiupole, kiupole tu Cisco.
Walishapatikana.
Kuna saa tunazungumza tunaonekana kama bwana watu machawa, lakini wewe unajua football.
Ano, tunazungumza kitu kilichonyoka Florence.
Yes. Wewe unajua football, shabiki wa Simba, unajua football vizuri. Achana na ushabiki wa oya, okay? Wewe unajua football vizuri, shabiki wa Simba. Jiulize swali moja moyoni mwako tu. Kwa nini unataka Simba kacheze tarehe 15? Ukishapata jibu, afu jiulize tena, kwa nini mimi shabiki wa Simba nataka Simba, kwa nini mimi shabiki wa Simba tarehe 8 Simba yangu haikucheza?
Haikucheza. Alafu nataka Yanga wakacheze.
Sawa. Afu hata ukiachana na hilo Cisco, it's okay. Hatukucheza, utajijibu kwamba tarehe 8 hatukucheza kwa sababu tulifanyiwa vurugu, hatukufanya mazoezi ya mwisho hivyo. Sawa. Sasa Simba yenu ilisema ya kwamba wanataka watu wachukuliwe nini?
Wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo.
Hatua. Baadhi ya viongozi wenu wakasema tutocheza kabisa ligi mpaka pale hawa waliochukuliwa, hawa ambao walisababisha sisi tusiingie uwanjani kufanya mazoezi wachukuliwe nini?
Hata ligi yenyewe hawatacheza. Ndio hatua.
Hatua. Ni sawa mabosi wangu. Sasa mnataka mkacheze tarehe 15. Mna imani gani kwamba hiyo tarehe 15 kutakuwa na amani? Kwa sababu waliosababisha amani isiwepo tarehe 8 hamwajui mpaka sasa hivi na hawajapewa adhabu na wala hawajawekwa hadharani.
Yes. Yeah.
Sasa una imani gani kwamba hiyo tarehe 15 kuna amani? Nyie mtaweza kuingia uwanjani mkacheze wana Simba? Tumalize kipindi.
Ngumu kumeza. Mimi naitwa Cisco. Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri, cha kuongezea tu hapo, Simba mgomo wao na Yanga unafanana, lakini cha ajabu sasa hivi wamegeukana. Yaani Simba ameungana na bodi ya ligi, ijapokuwa yeye pia alikuwa anadai uchunguzi ufanyike, lakini sasa hivi anacheza. Ina maana barua yake amesahau. Simba waongo, walitudanganya.
Wametudanganya.
Ingekuwa hawajatudanganya wangeendelea kushikilia msimamo wao, haki itendeke, kanuni ifuate, waliotuonea tuwajue na adhabu wachukuliwe.
Sawa. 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 Wakati huo sasa na Young Africans naye anasema nataka uchunguzi. Yaani Yanga, yani Simba na Yanga walipaswa kufanya hivi sasa hivi. Sometimes vitu vinachekesha sana. Sio naenda mpaka watuvumilie tu kwanza.
Bwana naisha bwana, tumalize tu bwana.
No, mpaka watuvumilie kidogo.
Mambo ya ajabu bwana.
Simba na Yanga sasa hivi inatakiwa kuwa hivi. Simba hatakiwi kupeleka timu uwanjani mpaka ajue chanzo cha wale waliosababisha nini?
Nani wale walivunjia amani?
Vurugu, wao wasiingie Uwanjani kufanya mazoezi, si ndio?
Yes.
Na wanapaswa kuweza kuadhibiwa kama ambavyo waliomba mamlaka zifanyeje, ziwaadhibu hawa watu. Lakini Young Africans kwa sasa hivi anapaswa asipeleke timu uwanjani. Kwa nini? Anatakiwa kupewa ripoti ya uchunguzi kuhusiana na kwa nini mchezo ule haukuweza kufanyaje, kuchezwa. Kwa hiyo Simba na Yanga kwa mantiki zilipaswa kuwa sehemu moja, zinamsubiri bodi ya ligi.
Kucheza. Bodi ya ligi
Sasa cha kushangaza, Simba wameshakubali kwa wanataka kwenda kupeleka timu, wakati wale waliosababisha wasiingie uwanjani hawajui na hawajui kama tayari wameshaweza kuadhibiwa.
hawajajulikana.
Je, wakirudi hiyo siku?
Nauliza kwa nini Simba wamekubali na ripoti haijatoka na wao ndio walidai ripoti? Wamefanywa nini Simba mpaka kukubali?
Pako tunakushukuru sana.
Na mimi namshukuru Pako.
Hamna shida.
Kwa hili.